Wewe kijana, Siku hiyo nilikuona na mwanangu, ulikuwa unamwambia nini?
Naam. Mwanako yupi?
Pale kwenye kona ukamuuliza sijui kwa mzee Zoo, sijui kwa mzee nani.
Ah, sawa, nishamkumbuka. Nilimsimamisha kumuuliza kwamba na shida na mtaalamu. Yeye ameniambia mtaalamu wa mtaa huu ni mjeni mzee Mzoo. Kwa hiyo ni kweli nilimuuliza ile swali.
Ulikuwa na shida nako?
Eh, nilikuwa na shida naye. Nilikuwa na matatizo yangu binafsi.
Matatizo gani hayo baba?
NZOTA. Ah, kwa mujibu wa mtaalamu pale ameniambia kuna mjomba wangu ananichezea kishirikina kwa mjini. Kwa alivyonitazama ameniambia mimi nina nyota ya NZOTA.
Nyota ya mzota?
Yeah, nyota ya NZOTA. Kwa hiyo mjomba wangu ndo ananiloga mimi ili ichukue nyota ya mzota iwe yake.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo hapa nishapata matibabu, maana narudi mjini.
Ah. Haya, nilikuwa nakuuliza tu, nilijua unamwambia maneno ya kipuuzi mwanangu.
Hapana, nilikuwa namuuliza.
Haya, nisalimie.
Ah, asante.
Haya, pole sana.
Ah, haina shida.
Hawa ndo wanadamu, usoni wanacheka, moyoni wanakutukana, wanapenda kukuna kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba wema, moyo umebeba rana. Hao ndo nguru mbili wanadamu, kwenye bahari ya damu chombo kimeenda mlama. E Mola niokoe mvuvi na karibia kuzama, kuzama. NZOTA, oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA.
Mama Nguvu, mbona ghafla hivi?
Mkuu, kuna jambo la ghafla. Nimekutana na kijana ana nyota ya mzota. Sasa nikaona ngoja nikamwambie mkuu, na sisi ile nyota ya mzota kila siku tunaitafuta.
Sasa naenda kulishughulikia hili swala.
Mkuu, yani sisi tunaaminia tutaipata hiyo.
Usijali mama Nguvu, kuwa na amani.
Haya mkuu, mimi nakuaminia.
Sawa. NZOTA. Ah. Hii nyota ambayo naitafuta miaka yote toka enzi ya mababu zetu tunaitafuta tujaipata, lakini leo NZOTA imekuja kijijini kwetu. Sasa hii inaenda kunifanya mkubwa sana, naweza nitawali hadi Afrika yote, nitawali niwe na nguvu kubwa sana. Lazima nipambanie nipate NZOTA. Wacha nikashughulikie hili swala.
Wanajema wenye mioyo ya ukatili, sita wanaweza kuifanya mbili, ili muradi tuwe ukatili. Ah, yako furaha kuivuruga, ukikosa furaha kwa buruda.
Nini? Nini? Una wewe. Naomba niache mke wangu. Bro. Niache mke wangu. Unasikia? Wewe ni mke wangu mimi. Umenielewa wewe? Usipende kufuatia vitu visivyokuhusu. Ugomvi wetu mimi na huyu wewe haujui. Kaa mbali na mke wangu. Pumbavu mkubwa wewe.
Jamani!
Yule kaka vipi?
Kimemkuta nini yule? Yaani kanistua moyo vile pe. Au kafumaniwa majage kibukta mbio.
Jamani, mwenzoni nimekaka namjua. Siku ya kwanza nikutana naye kule kaniuliza kwa mzee Mzoo. Sasa sijui kimemkuta nini.
Nahisi kishamlamba huyu.
Maana mimi nahisi kafumaniwa. Maana zile mbio sha. Mwache sasa kaingia kuniuji watu atukana watu kimkute.
Kitamkuta.
Sijui nilie ama niugulie ama, maana sina moyo wa jiwe la na moyo wa nyama.
Kwani kuna shida gani? Kaka, tulia basi. Kuna nini? Kaka, tulia kwanza basi. Kaka, kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Jamani.
Nawaza mengi, nawaza au ndo vile wewe unipendi. Hivi kosa langu nini mie mpaka mnataka mimi niumie? Au na nyota ya kunguru kwa jiwe mnifukuzie? Nimekwepa moto mmetega shimo ntumbukie. Naziona mbingu na nyota, mwana kupandwa natafutwa na shoka. Basi nipumzisheni, nimechoka kutanga na dunia, nimechoka. Nateseka na moyo minaogopa, eti damu yangu ndo kafara tosha. Natetemeka mwili minaogopa, minaogopa.
We kijana, wakati unaondoka hapa nilikwambia ufanye nini? Na ulivyoenda huko umefanya nini? Leo umenusurika kufa.
Huruma yangu imenipoza roho, nataka itoa, naugulia kwa ndani maumivu yasiyopoa.
Na ningekosa kufanya kile ambacho nimekifanya leo, ulitakiwa ufe. Sasa naomba unisikilize, kuanzia leo hii utakuwa unakaa hapa mpaka nitakapokuruhusu mimi nitakapomaliza kazi. Hakuna kutoka kuelekea dukani wala gengeni, sawa? Punguza pressure, hawezi kufika huku. Nimeona kila kitu.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, NZOTA, NZOTA. Ah.
Ofisa Mzoo.
Naam.
Habari ndugu.
Salama.
Kwa hiyo basi ungenipa mkono tu.
Mimi siwezi kukupa wewe mkono kwa sababu ninawajua. Mimi na nyinyi tunaendelea kuchekeana hapa usoni.
Sasa ndugu yangu, ulikuwa kwenye plani yangu toka natoka nyumbani, lakini Mungu ana shani yake, tumekutana mahali hapa. Naona bwana, mimi nina shida. Shida ambayo nilikuwa nayo mimi, kuna kijana ambaye umempokea nyumbani kwako.
Hey, oh, hey.
Kijana, Kweli kijana nimempokea na yuko nyumbani kwangu.
Sasa yule kijana mimi nilikuwa na shida naye. Kwa sababu ndugu yangu Mzoo, mimi na wewe tumefanya kazi miaka mingi. Unajua, au sio? Katika ile natumaini hautaweza kuniangusha. Mimi nataka nyota yake. Na kuahidi nitajenga nyumba yako ile itakuwa ya kisasa na pesa nitakupa. Hilo tu.
Naomba tusikilizane. Swala la yule kijana mumwache kama alivyokuja. Alafu kingine, mimi na nyinyi ni vitu viwili tofauti. Nyinyi kazi yenu kuloga, mimi kazi yangu kugangua. Kwa hiyo siwezi kuifanya kazi kama hiyo na kushirikiana na nyinyi kumharibu yule kijana.
Sasa Mzoo, ugumu uko wapi? Iswa kulimaliza mimi na wewe.
Nimegoma na sitaki siku nyingine unisimamishe kuniambia masuala ya kijinga na kutaka kuharibu kazi yangu kama leo.
Kwa hiyo ndugu yangu ndio umegoma kabisa?
Tena naomba unisikilize. Sitaki uje kuniharibia kazi yangu.
Sawa.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA, NZOTA, NZOTA.
Karibu.
Za hapa.
Salama, karibu dada.
Asante. Dako Angel nimemkuta.
Angel yupo. Ile yupo ndani. Mama mtu. Da Angel. Da Angel.
Abe.
Njoo kuna mgeni.
Oh, Kitufe. Karibu.
Asante. Za hapa.
Salama tu.
Kwema.
Kwema.
Sasa ndugu wangu Angel, nimepitia ile deni langu.
Kumekucha, shoga yangu. Sina hata mia hapo unavyoniona.
Sasa una mia kivipi jamani? Haujui hela yangu imekaa muda mrefu.
Nimefulia mwenzio, sijatoka, sijaenda kwenye biashara, nipo tu nyumbani. Labda ni mwazime hapa Meli kama atakuwa na hela hapo.
Usijali dada. 1000 unaweza kupitia baadaye utaikuta. Kabla tujaenda ibadani, wewe ukipita tu hapa tunakupatia, then ndio tunaenda ibadani.
Sawa. Hiyo jioni nikute kweli. Sio nikute mie ishu. Aya, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Sawa. Kuna kitu nimesahau. Ngoja nikwambie kwanza. Jamani, kuna kitu nataka niwaambie japo kwa kiwahusu ila kwa leo ambayo niliyoona jana. Ngoja tu niwaambie. Jana wakati tuko pita pita zetu mimi na marafiki zangu, tulikutana na kijana alitupita yani mbio. Tukimwangalia yuko kifua wazi, amevaa kipenzi. Tukajiuliza huyu vipi? Huyu mkaka mwenyewe mbona mgeni hapa kijijini, sura hatujawahi kuiona. Tukabaki njia panda tunashangaa kulikoni? Yaani sijui amepata na majanga gani. Sielewi mpaka sasa hivi.
Itakuwa ule mkaka tulikutana naye wakati turudi kanisani, unamkumbuka pale njiani akatupiga kikumbo?
Ndio.
Ndio huyo huyo.
Tulionana naye sisi.
Hadi nyinyi mlionana naye?
Ndio.
Sisi wenyewe tubaki tumedua, maana hata alipotokea mbele yetu alituangukia nti. Tumejaribu kumshika na kumuuliza, kaka una shida gani? Hakuweza kutuambia, akatuchoropoka ti.
Ile anapokimbia ile kifua wazi na kipenzi, ile itakuwa fumanizi. So bure.
Inawezekana labda kama kweli alifumaniwa hatujui. Kama alipotwa labda ukichana Mwanza hatujui. Maana sio kwa ile hali. Yaani alikuwa na kile kipensi tu cheusi basi. Hana t-shirt, hana singlendi, yuko peko hata viatu hana.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA, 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 ah, NZOTA, oh, NZOTA.
Mzee Mzoo,
Muna shida gani? Na nani kawaambia muje katika uwanja wangu pasina idhini yangu?
Yawezekana ikawakosa kuja katika mji wa mtu bila ridhaa yake, lakini kilichonileta hapa au kilichotuleta hapa sisi ni jambo moja tu. Naomba utuachie huyu kijana.
Nadhani nilishakwambia sihitaji umfuatilie huyu kijana, na mimi urafiki na wanafiki huwa sitaki, na ndio maana nikakwambia sitaki nikukute unakanyaga katika ardhi yangu, kwa sababu hamna nia njema na mimi na wala yule kijana.
Labda nikukumbushe kitu. Jambo lile la ahadi yangu kuhusu wewe kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi liko pale pale, na kuahidi maisha yako yatabadilika kuanzia sasa. Tuachie huyu kijana ondoke naye.
Sihitaji ofa ya aina yoyote, na kama maisha yangu nimechagua kusaidia wanadamu, nitakuwa naishi katika harakati za kusaidia wanadamu na si kuharibu maisha yao.
Hivyo huoni kama watangaza vita na sisi? Je, utaiweza?
Vita.
Hali yangu iko mashakani, imetawala hofu, mwili unakosa amani. Eloi Eloi lama sabakitani, NZOTA tatizo NZOTA, wakunibariki ndo yeye ananilani, mjomba ni mama na mama takuwa nani? Ah, mbona una roho ya kishetani au NZOTA tatizo NZOTA, huruma yangu imenipoza roho nataka itoa bora nilinde wende takuwa poa, mjomba wangu kafara nataka nitoa, binadamu hawana maana. Huruma yangu imenipoza roho nataka itoa, naugulia kwa ndani maumivu yasiyopoa, mjomba wangu kafara nataka itoa, binadamu hawana maana.
NZOTA,
NZOTA, oh, NZOTA,
NZOTA, NZOTA, NZOTA,
Ah, NZOTA,
NZOTA, NZOTA,
NZOTA, ah,
NZOTA, NZOTA,
oh, NZOTA. Sijui nilie ama niugulie ama, maana sina moyo wa jiwe na moyo wa nyama. Kama nimekukosea japo nikuombe msamaha, maana mimi nawe ni ndugu na mjomba ni mama. Nawaza nawaza mengi, nawaza au ndo vile wewe unipendi, nawaza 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 mengi, nawaza kweli duniani kuna mambo mengi, nawaza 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 mengi, nawaza au ndo vile watu unipendi, nawaza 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 mengi, nawaza.
NZOTA, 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 NZOTA.